Nasaha 24 TV.
Wa alaikum salam, kaifa halukum? Kullakum salimun. Tajlisun.
Tumefika kwenye msikiti wa Mbago, kijiji hichi, kuja kuwatembelea ndugu zetu ambao kwa muda mrefu walisilimu na walijengewa huu msikiti kwa umoja wa kina mama wa mjini, wakisimamiwa na miasasa mbalimbali, ikiwepo muasasa wa Dhinurain, simamiwa pamoja na Sunni Jamaat. Lakini leo tunapata faraja kubwa sana kuona kwamba sasa vijana wanasoma dini. Ni kijiji ambacho kimezungukwa na jamii ya Wasukuma na asilimia kubwa walikuwa wengi wao 99% sio Waislamu, na wamesilimu alhamdulillah, ndio ikawa nusura hii ya kujenga msikiti hapa. Na faida kubwa iliyopatikana, hawa vijana sasa wanasoma dini, kitu ambacho hakijawahi kutokea hapa. Na kipekee ni mshukuru sana ustaz, tumemleta sasa na wiki moja tu, lakini tunaona maendeleo ni makubwa sana kwa vijana hawa. Mwenyezi Mungu aitie nuru kijiji hichi, lakini vile vile viongozi kwa ujumla wamesimama madhubuti. Mzee wa msikiti tunao hapa, mzee, ni wazee hawa walitupokea mwanzo kabisa. Wamefanya kazi kubwa ya kusimamia msikiti. Mwanzo ulikuwa tu wa utope, ulikuwa hakuna busati, lakini alhamdulillah. Tunaye mwenyekiti wa msikiti Sheikh njoo, ni kijana huyu Hassan, anapambana kuhakikisha kwamba mazingira yanakwenda vizuri.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, toka nimefika na wiki moja, lakini ndani ya wiki moja mambo ambayo tuliyofanya, tumefanya mambo kadha wa kadha. Jambo la kwanza ni kuwaleta watoto ili kuweza kuipata elimu ya dini. Nashukuru Mungu watoto tuliokuwa nao kama 20, lakini kuna wengine leo hii hawajaonekana. Nasi tuna process ama tuna mpangilio wa kuwatafuta ili wazidi kuwa wengi. Jambo la pili tulilofanya ni kuweza kuiandaa madrasa kina mama. Hivi Jumatatu tumeanza, wakina baba wakina mama wamejitokeza. Kwa uwezo wa Allah tumesoma. Na si hilo tu, Jumatatu hiyo hiyo pia tumeiweka ni siku ya khuruju. Baada ya kusoma mpaka saa 10, wengine huandaa iftari na wengine kutoka kuwatembelea watu katika miji. Kwa sababu ni wengi waliosilimu watu wa humu, na waliosilimu dini bado ni wageni, wanapokaa muda mrefu hurudi katika tabia kama walizokuwa nazo. Kwa hiyo tumechukua jukumu hili la kuweza kutoka kila Jumatatu ili kuwatembelea katika miji yao, kuwajulia hali na kisha kuwapa hamasa waweze kufika katika msikiti. Na jambo lingine ambalo naendelea katika msikiti huu, inshallah watu wengi wanafunga, watoto pia na wao wanajitahidi katika kufunga.
Kweli nashukuru kwanza toka ustadhi amefika ndani ya hili wiki, toka amefika na wiki moja, lakini maendeleo naona ni mazuri tofauti na wakati ustadhi alikuwa hayupo. Kwa kweli toka amefika juhudi nyingi zinafanyika, na mimi kama mwenyekiti kushirikiana na mzee wa msikiti na kamati nzima ya msikiti huu, kweli tunashukuru sana, juhudi zinaendelea na tunaona kabisa juhudi za ustadhi zinaendelea, tarawehi inaswaliwa. Waliosilimu mwanzo mpaka sasa hivi wapo wachache, lakini nafikiri bado naendelea kuwapa dawa na hivi tunawatembelea kwa ajili ya kuwapa dawa.
Na kutoka amefika ustazi wetu, kwa kweli hali imekuwa imebadilika tofauti na kipindi cha nyuma. Labda huduma kwa hapa labda ni labda kwa kuhusu nyumba ya ustazi ni kama ndio hiyo bado ambayo bado inasumbua. Maji, tuna kisima cha maji ambacho kilishachimbwa kutoka kipindi hicho, walishatoa msaada wenzetu mashekhe wetu hao. Kwa hiyo ndio tunayoyatumia mpaka sasa.
Moja ya ziara ikiwa leo ni tarehe 4 mwezi wa 4 2023, ikiwa ni somo 12 leo. Alhamdulillah, nuru imepatikana, na nuru hii haikupatikana Kwa watu kulegea, bimaana kwamba wamefanya juhudi kubwa na juhudi zinatofautiana sana katika kufikisha jambo hili hapa. Kila mmoja ambaye amefahamu na alishawahi kupita hapa kijiji cha Mbago kiko huku Usangu, kwa hakika sisi ambao tulifika mwanzo na sasa mambo yalivyo ni tofauti sana. Nitoe tu wito kwa wale ambao wanaguswa na haya tunayoyasema, wekezeni kwa ajili ya kutafuta akhera, wekezeni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Leo panasujudiwa hapa, leo watu wa hapa wanafunga, kuna waumini zaidi ya 40 na ukijumlisha na wale waliosilimu ambao walikuwa hawajui chochote, leo wanajifunza Uislamu. Na kila mmoja aliyesapoti kwa njia moja au nyingine analo fungu lake la kheri kesho siku ya Kiyama. Kwa hakika hakuna kinachopotea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niwasihi ndugu zangu wenye uwezo, niwasihi ndugu zangu wenye fikra na afya kwenye Uislamu, tutazame huu umma ambao ulikuwa umepotea jumla, lakini leo umerudi kwenye mstari kwa fikra zilizoibuliwa na watu. Kumshukuru mmoja mmoja ni ngumu, lakini kila alowekeza jambo lake hapa analo la kulipwa kesho siku ya Kiyama. Leo tumeyafanya haya, tutaendelea kuwasaidia kwa sababu changamoto bado zipo. Hawa vijana hawa hawana shule ya karibu ya nasari, shule ya primary. Eneo tulionalo ni zaidi ya eka 7 iko hapa. Nafasi ipo ya kujenga madarasa ya kutosha. Ni watoto ambao asili yao walikuwa wanakwenda tu kuchunga ng'ombe, wengine wanakwenda kulima, shule ziko mbali. Tuwasaidie hawa, lakini vile vile tunakuwa tunaisaidia nchi yetu kuendelea kuwaelimisha vijana wa Kitanzania. Viazi vile ndo tumetoka navyo mjini kwa ajili ya odi odi.
Karibu.
Salamu alaikum. Mashaallah.
Marahaba. Oh, za masiku mama.
Salama salama mama yangu, salama salama salama.
Umekwenda jumla.
Hapana, tumerudi, tulikuwa tumesafiri kwenda mbali. Habari za hapa? Tunashukuru sana. Nashukuru sana. Habari za hapa?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Sijambo.
Afya yako?
Afya mbaya inaendelea, shingo inauma, shingo inauma na mwaka mzima haiponi.
Ehe, inaendeleaje afya? Shingo inauma? Pole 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 pole.
Hela sina ya kupelekea huduma.
Ya kufanyia hospitali. Aise, mwanaye yuko wapi sasa Binti Rajabu?
Kila japo naye kaanguka mguu.
Yuko wapi?
Aya, kwani hamjaonana? Bwana alikuwa hapa hapa kaenda huko.
Atakuwa amekuja kule. Aya, vipi lakini mfungo wa Ramadhani? Umeupokeaje wewe?
Tumeupokea ni sawa sawa tu.
Nashukuru sana. Unaandaa mboga hii?
Anaandaa za kiangazi
Inaitwa hii mboga hii. Haya ni majani
ya kunde.
Ya kunde
ya kunde, haya yanakaushwa kwa ajili ya kiangazi baadaye. Mboga kunakuwa kuna shida sana ya mboga. Kwa hiyo ndio raha ya maisha ya kijijini.
Sana.
Haya majani haya baadaye unayatia tu kwenye maji, unatilia, unawekea chumvi, ugali unaenda.
Na chumvi tayari, gari inaunguruma.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tunashukuru sana mama, leo tumekuja.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam. Tumekuja hapa msikitini, tumekuja kuwasalimia ndugu zetu, lakini pia tumewaletea iftari kidogo kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani.
Tunashukuru.
Basi muendelee kutuombea dua na sisi tu tunaendelea kuja mara kwa mara. Sisi tukushukuruni sana kwa upendo wenu.
Na sisi tunashukuru.
huko. Unaweza kushangaa unakanyaga nyoka.
Nyoka sio.
Alhamdulillah, mashaallah, mashaallah. Baya, hebu nawa mikono.
Piga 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 piga.
Nawa mikono.
Lazima una power ya kutosha.
Mashaallah, mashaallah.
Shachoka tena.
Maji mengi.
Hey, itakata kamba.
Kamba itakatika. Acha katika kamba
Ai.
Kwa muda huo utamshuka sana.
Kuja kujaza lini.
Naitwa Yusufu Rajabu. Maji haya baada ya hapo yametusaidia kupata Kupata maji ya kunywa. Baada ya hapo tulikuwa tunapata maji mtoni pamoja na mifugo imenufaika nayo maji haya.
Tunapata maji kutoka kwenye mfereji wa Merabu, wengine tulikuwa tunapata hadi Mwera kule, wengine tulikuwa tunaenda kununua hadi Sonyanga, lakini toka tulivyopata hiki kisima kwa kweli kimetusaidia. Pamoja na kwa tunashindwa kupampu, kwa sisi watu wazima tunashindwa kupampu, ndio tulikuwa tunaomba labda kama kuna mfumo mtubadilishie. Kwa hiyo inatakiwa kama mimi hapa niwahi kuja hapa nivizie vidizie vijana wapite niwaombe wanipampie. Kwa mimi nashindwa. Lakini kwa kweli kwa maji tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na nyinyi mliotuletea tunawashukuru pia.
Alif, alipotuumba Mwenyezi Mungu. B, baada ya kutuumba. T, na akatuleta duniani. F, thawabu zetu. Jim, jumla